Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca kutokea katika nchi ya Morocco, ambapo mchezo huu ni mchezo wa hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Ikumbukwe tunaona timu hizi ni miongoni mwa timu ambazo ndani ya weekend hii zitakwenda kutazamwa kwa sababu Simba anakwenda kukutana na bingwa mtetezi wa kombe hili la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ikumbukwe Wydad waliweza kutoa ubingwa huu kwa msimu 2021 2022 wakiifunga klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri. Kwa hiyo tunaona vilabu hivi vinaenda kukutana. Hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca kuweza kuongoza katika kundi A, ambapo ikumbukwe Wydad walicheza mechi 6 na kushinda mechi 4 na kudraw mechi 1 na kupoteza mchezo mmoja, Wydad akifunga goli 7 naye kuruhusu goli 1. Na ikumbukwe Wydad aliweza kumaliza na alama 13 katika kundi A, ambapo Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca mechi zake tatu za nyumbani zote aliweza kushinda na kuweza kupata ushindi katika mechi moja ya ugenini. Kwa hiyo mara baada ya Wydad kuongoza, basi katika upangaji wa draw akaweza kupangiwa na klabu ya soka ya Simba, ambao Simba wao walikuwa katika kundi C, kundi ambalo kwa upande mwingine Simba alimaliza katika nafasi ya pili akiwa na alama 9, ambapo Simba alishinda mechi 3 akipoteza mechi 3. Simba alifunga goli 10 na yeye kuruhusu goli 7. Ikumbukwe tofauti ya Simba na Wydad katika upande wa magoli, basi Simba ndiyo timu ambayo imefunga magoli mengi, Simba akifunga magoli 10, Wydad wao wakifunga magoli 7. Lakini kwa upande wa Wydad wao tofauti ya magoli ni katika eneo la uzuiaji, wana safu nzuri ya ulinzi, wao wakiruhusu goli 1 tu, na kwa upande mwingine Simba yeye aliruhusu goli 7, yani aliruhusu goli 7 ziweze kuingia katika lango lake. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakwenda kuzikutanisha timu ambazo zina ukizani sawa, na ukiangalia hata katika viwango vya CAF, Wydad Athletic Club ni timu nambari 2 kwa ubora barani Afrika, huku Simba kwa sasa ikikamata nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo tunaona ni vilabu ambavyo vinapimana sana na vinaweza kwenda kuleta mchezo ambao utakuwa ni bora sana barani Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kikosi cha timu ya soka ya Wydad Athletic Club siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni Jumatano tarehe 19 Aprili 2023, kikosi hiki kimeweza kuwasili salama salmini katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huu dhidi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kikosi hiki kimeweza kuwahi siku mbili kabla ya mchezo huu kwa sababu wanataka kuizoea hali ya hewa ya nchini Tanzania, wanataka kuelewa jinsi gani ambavyo Simba wanacheza, na tayari walishafuatilia Simba katika michezo kadhaa. Kwa hiyo kwa upande mwingine klabu hii imeweza kufika mapema kwa ajili ya kuja kujiandaa ili watakwenda kukutana na Simba, mechi iwe nzuri zaidi, ambapo kupitia msemaji wa mabingwa wa soka la Afrika Wydad Mohamed Sherif, mara baada ya kikosi hiki kutua, basi ameweza kuipiga klabu ya soka ya Simba mkwara mzito. Mohamed Sherif anasema hivi: sisi kama Wydad Club malengo yetu ni kulitetea taji letu ili kuhakikisha kwamba tunalibakisha nchini Morocco. Nipende kuwatoa hofu kwamba hatuiogopi Simba hata kidogo, bali tunaiheshimu kama timu kubwa Afrika. Tunajua vyema Simba ni timu nzuri, hasa linapokuja suala la kuutumia vyema uwanja wao wa nyumbani. Hakika nikiri wapo vizuri kwenye dimba lao la nyumbani, yani dimba la Lupaso Mkapa. Licha ya hayo lakini niwakumbushe tu kuwa sisi ndio watawala wa soka la Afrika kwa sasa. Simba Sports Club uwezo wa kumpiga nje ndani tunao, uwezo wa kumaliza gemu wakiwa kwa Mkapa tunao, hivyo ni watoa hofu tu mashabiki wa Wydad, nusu fainali Ni swala la muda kwetu. Mpaka sasa tumewafuatilia kwa ukaribu sana Simba Sports Club, tupo nyuma yao kwa kila hatua wafanyao. Game yao ya Jumapili dhidi ya Yanga tumeiona ni timu nzuri na wanacheza soka safi, walionyesha ila tuseme tu watatusamee tukiwa tunatafuta jambo letu. Huyo ni msemaji wa WYDAD akiichimba mkwara mzito klabu ya soka ya Simba mara baada ya kuwasili nchini Tanzania. Kama ni mwana Simba ka comment hapo kwa hiki ambacho amekisema msemaji wa WYDAD. Nini maoni yako? Ka comment eneo la kucomment hapo. Asante, bye bye.